Zile mechi nyingi za Simba anafungwa na Yanga nyingi zilikuwa na makando kando mengi yani. Sikiliza bwana, tunaongea football. Ukiangalia goli 5 2-1, lakini ikafuata hata hii moja ambayo Kamara mpira unatoka na urudisha. Kulikuwa na penalty nyingi sana ambazo refa alideny.
Matokeo ya mwisho ya Simba pamoja na Yanga walipocheza michezo ya mwisho, kila timu iliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3. Sasa kuelekea DABI, ni timu gani ambayo unahisi ina nafasi nzuri ya kuibuka na ushindi?
Nadhani kila timu ina nafasi ya kugrab pointi 3 kwenye mechi ya tarehe 8. Ukiangalia Yanga wameshinda goli 3 wakimfunga Pamba, lakini Simba wameshinda goli 3 pia wakimfunga Coastal Union. Goli za Simba zimefungwa na mtu mmoja Mukwala. Goli za Yanga zimefungwa na watu wawili, Aziz Ki akienda kambani mara mbili, lakini mwanzo alifunga Chadrack Boka. Naamini Yanga wanapewa nafasi kwa mitazamo ya watu wengi, lakini kwa uzoefu wa DABI nazozifahamu, ogopa sana mtu anayeingia kama underdog. Kwa binafsi nahisi Simba anachukuliwa kama mchekea kwenye hiyo mechi, lakini anaweza waka surprise watu.
Kwa Simba ni underdog kwenye huo mchezo.
Sitaki kusema ni underdog, lakini watu wengi ukiwasikiliza wachambuzi, ukisikiliza pande zote mbili, upande wenye kelele nyingi huo unauona. Wenye kelele nyingi unauona.
Labda pengine kwa aina ya matokeo ambapo michezo ya hivi karibuni ya Simba na Yanga tangu mwaka 2020 Yanga amekuwa akiifunga zaidi Simba, pengine ndio hicho kinawafanya ipe nafasi kubwa Yanga kuibuka na ushindi.
Hiyo haitoshi peke yake, kwa sababu zile mechi nyingi za Simba anafungwa na Yanga nyingi zilikuwa na makando kando mengi yani. Sikiliza bwana, tunaongea football.
Tunaongea football.
Sawa, tunaongea football. Kwamba zilikuwa na makando kando mengi. Ukiangalia goli 5 zilikuwa na vitu vingi, lakini 2-1, lakini ikafuata hata hii moja ambayo Kamara mpira unatoka na urudisha.
Ukapata 2-1.
Kulikuwa na penalty nyingi sana ambazo refa alideny. Kwa hiyo sio sababu tosha kusema kwamba matokeo hayo ya mara 4 Simba na mara 3 bwana, kwamba Simba anafungwa ndio itaonekana kwamba Simba ndo anafungwa. Kwa hiyo Fadlu nadhani ataingia na tahadhari kubwa. Ana mashine za kutosha, ana Mpanzu, ana mashine nyingi zimewaka. Kibdi ndo silaha yake kabisa, ndo kama kiberiti yani kwenye jiko. Lakini pia kocha wa Yanga na yeye amekuja, ameanza, alikuta kwamba wanagusa wanaachia. Sasa hivi yeye ameshikilia jumla. Yaani sio la gusa la achia, yaani amegusa akashikilia jumla. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri kuitazama, Watanzania wajiandae kwenda kupata mchezo mzuri. Na kama mwamuzi atakayeteuliwa atachezesha vizuri, tunaona mechi nzuri kabisa kama ya Simba na Azam. Yep.
Mechi ya Azam na Simba, wachezaji wa Simba wengi walionekana kuchoka. Pengine hii michezo ya back to back ambayo wameicheza haiwezi ikaleta athari kuelekea mchezo wa Kariakoo.
Kwanza siamini kwamba Simba peke yake walichoka, lakini nafikiri Fadlu alichelewa kufanya sabu wakati anaingia Zidane Sereri, anaingizwa na nani na Sopu. Kocha alienda anawaambia watu washangilie, mashabiki. Alisahau kidogo jukumu lake la kwamba na usome mchezo mwenzake anabadilisha naye afanye nini. Kwa hiyo naamini kwamba Simba tu ilikuwa inaweza kupata matokeo mazuri, lakini unapo lose moment moja kwenye mpira unaweza kuadhibiwa. Kwa jibu hilo simaanishi kwamba Simba wamechoka kwenye mchezo kuelekea DABI. Ukiangalia kikosi cha Fadlu cha jana dhidi ya Coastal Union, unaona ni wachezaji wengi wa kikosi cha pili ndio wameanza. Lakini ni wachache ambao aliendelea kuwa inject kwenye mchezo ili kuwapa pace kulingana na mechi ngumu inayokuja. Kwa hiyo itakuwa mechi nzuri, lakini itakuwa na mechi ya timing sana. Ukitaka kuniambia kwenye transition Simba wako vizuri sana, lakini defensive wise Yanga wako vizuri pia na offensive wanatengeneza nafasi nyingi lakini wanazikosa. Yeah.
Simba mechi za hivi karibuni wamekuwa na ushindi wa mabao machache. Unaenda kukutana na timu ambayo kumpiga mtu goli tatu ni kitu cha kawaida kwake. Hii hauoni kwamba dabi ya hii inaweza kaondoka na mtu anaweza kaondoka na magoli mengi?
Kwanza mimi ni na mtazamo tofauti na watu wengi sana wanafikiria kwamba Yanga alivyokuwa anashinda goli nyingi ndio anaweza kaenda kupata magoli mengi kwa Simba. Inaweza ikawa ni trick pia kwamba Yanga wakajiamini kwamba wanascore magoli mengi, lakini wasipojiuliza wanascore magoli mengi katika mazingira gani na wanascore kwa nani, inaweza ikawapata shida. Ikitokea mpaka half time hawajascore na waliamini watakiwa wawe wamescore kadhaa, nafikiri inaweza ikawa mechi ikawapalia. Otherwise mechi itakuwa inaamuliwa na mbinu za ufundi sana za walimu. Tutakuwa na mechi nzuri sana tarehe 8.
Au tuseme kwamba kila alichokisema mheshimiwa kwamba kuna watu wanaona Tanga.
Tanga Mheshimiwa Aweso bana, kama watu wangekuwa wanashinda kwa ulozi, naamini kuna mikoa ingekuwa ina timu ligi kuu Tanzania bara.
Sumbawanga.
Unaitwa Rukwa. Rukwa, Kigoma imebahatika kwa sababu jeshi limepeleka timu pale. Kwa hiyo naamini au Nigeria wangekuwa wanaenda World Cup kwa sababu wanaaminika hivyo. Lakini mpira hauchezi. Ndumba hazichezi. Siamini sana kuhusu ndumba.
Yeye alifanya kama utani. Najua alifanya kama utani.
Na sisi ndo tunajibu kwa utani. Tunajibu kwa utani, yes. Kwa hiyo ni mechi ya ufundi sana. Mambo ya ulozi basi linaingia kinyume nyume, hauendi kwenye changing room unafanyaje, huwa ni mbwembwe tu. Lakini kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Ndio.
Sawa. Hii dabi pengine wewe unaweza kabla haijaanza unaweza kaifananisha na dabi ya mwaka gani? Wewe umetazama dabi nyingi sana.
Nimeona dabi nyingi sana. Oh, kwanza ni dabi ambayo ninashinda kuspecify kwamba ni dabi ya mwaka gani inaweza kufanana na dabi hii. Lakini ni dabi ambayo naweza nikaelezea tu kiupekee kwamba tofauti ya point baina ya mtu ambaye yuko kileleni na anayefuata ni pointi 4, huku Simba wakiwa na mechi moja mkononi. Na iwapo Simba wakija kushinda hiyo mechi, maana ni pointi 1. Ni mechi ambayo kila timu itaingia kwa tahadhari, kwa sababu anayefungwa hapo anakuwa na possibility kubwa ya kuanza kuacha uchampioni. Ingawa zitakuwa zimebaki mechi 8 mbele, sio ngapi, maana yake mechi 8 ni pointi 24.
24.
Chochote chaweza tokea. Yanga hajacheza na Tabora, Yanga hajacheza na Azam, Simba hajacheza na Singida. Si umeelewa vizuri? Na Simba hajacheza na JKT. Wote hao wana impact. Yanga alisare na JKT. Sawa bana? Lakini pia Azam amesare na Simba. Ushanifahamu? Manake bado tukiwa ni wa kweli, hiyo tu itatoa unafuu wa kwamba mtu anaanza kuchungulia dirisha kwamba akihesabu karata zake vizuri anaweza akapata ubingwa wa mwaka 2024-25.
Kwa hiyo atakayeshinda mchezo huu pengine anaweza akachungulia tu, lakini sio bingwa.
Hawezi kuwa bingwa kwa namna hiyo. Kutakuwa na pointi 24 za kupambania bado. Maana yake ni kazi kubwa itahitajika tena. Na inawezekana ukashinda hapo, ukahisi umerelax, likakukuta jambo, mwenzako anaendelea kushinda. Usije kulaumu watu.
Ulikumbusha kuna mtu alishinda dabi alafu mechi zilizofuata akacheze.
Wakachezea. Of course kuna faida kumfunga mtani. Ukimnywa mtani ni una enjoy mjini.
Ni kubwa kuliko kupata ubingwa.
Kimpira sio kubwa kuliko kupata ubingwa.
Sio kubwa. Kweli.
Sio kubwa. Wewe mfunge mtani alafu ukose ubingwa. Kimpira. Lakini kwa mashabiki oya oya, yani wewe akose ubingwa akamnywa mtani.